Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu wafuatiliaji wangu wa mada zangu hizi nyingi tu za njozi, za tibi, za majina yake Allah tabaraka wa taala na mambo mengine kadha wa kadha. Inshallah bihurmatillahi azza wa jalla, leo hii nitakuja kukueleza njozi ya kuota mwezi katika malazi yetu. Unapoota mwezi, nini maana yake? Unapoota mwezi, nini unachoelekezwa katika njozi yako? Inshallah usiondoke, kaa na mimi tuweze kuyaona mazito kwa utukufu wake subhanahu wa subhana. Lakini kabla sijaanza, kwanza nikwambie hapo chini ya video yako hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja hayo maandishi mekundu, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakuwa imekufanya kwamba wewe umejiunga rasmi na kuwa mwanafamilia wetu wa ndani ya channel yetu hii. Kwa hiyo ili uweze kuendelea kupata mazuri, lakini pia uwe ni mtu wa kwanza kufikiwa na taarifa kila zinapotoka katika channel yetu hii, basi jiunge uwe na mwanafamilia wetu, bonyeza maandishi hayo mekundu subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja. Basi inshallah wewe ni mwanafamilia mwenzetu kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo hii nimesema nitakupa fasiri ya njozi ya mwezi, qamaru fil manami, mwezi usingizini, unapoota katika usingizi. Lakini kabla sijaanza kuielezea njozi hii ya mwezi, imeotwa na Bwana Mtume Yusufu alayhi salam pale Allah tabaraka wa taala alipokuja kuieleza njozi hiyo katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, akamletea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaban 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqasas ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Sadaqallahu al-aliyyil azim. Anasema Allah tabaraka wa taala kwamba kumbusha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ulimwenguni kote, waelezee ya kwamba wakati Mtume Yusufu alaihi salamu aliposema kumwambia baba yake, akasema baba yangu, mimi nimelala nikaota usingizini nyota 11 na mwezi na jua nimeviota vikinisujudia. Mzee Yakubu naye akasema, ewe mwanangu, usiwahadithi nduguzo nyota yako hii, kwa sababu watakufanyia vitimbi zaidi ya vitimbi, kwa sababu inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Ikhwani, haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, lakini pia ndani yake panapatikana njozi ya mwezi ambao leo hii ninaokuletea, ambao mwezi nao umeotwa na Mtume Yusufu alayhi salam. Lakini pia Allah tabaraka wa taala anaueleza mwezi katika Qur'ani, kautaja wazi wazi kwa kusema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla wal qamar. Allah tabaraka wa taala anasema ninaapa Ninaapa kwa mwezi. Allah tabaraka wa taala anapia kwa mwezi, na hii ni katika Surat Al-Mudaththir aya ya 32. Kaiangalie utaona namna gani Allah alivyoeleza. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akasema katika Suratul Qamar aya ya kwanza, Suratul Qamar, sura ya mwezi, aya ya kwanza anasema iqtarabatis saa wanshaqa al-qamar. Allah tabaraka wa taala anasema imekaribia siku ya Kiyama kwa kuletwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kushuka kwa Dajjali na mwezi kupasuka mapande mawili. Hii ni katika Suratul Qamari aya ya kwanza kabisa. Lakini pia Allah tabaraka wa taala anaueleza tena mwezi katika Qur'ani tukufu, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal'urjunil qadim. Allah tabaraka wa taala anasema na mwezi tumaujalia mashuko kama yalivyo mashuko ya jua yanazidi na kupungua mpaka ukawa kama upinde mkavu unapoanza kuchomoza mwezi huo. Hii ni Suratu Yasin aya ya 39. Subhanallah, Allah tabaraka wa taala anatuelezea mambo ya mwezi na kuutaja mwezi waziwazi katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na mimi leo hii nakuletea njozi ya kuota mwezi kwa hurma na uweza wake subhana. Anatuanza na nukta ya kwanza, tunasema kwamba mwezi mtu anapolala akaota, mtu anapolala au mtu kuota mwezi kunajulisha mambo mengi sana katika njozi yake. Mwezi una mambo mengi, mwezi una yani fasiri zake ni nyingi sana ndugu yangu, sana sana sana. Yani mwezi kama mwezi, mwezi kama mwezi, haijalishi umepasuka, umeshuka, umeenda upande au ulikuwa mwezi kama kwamba ule pale ni mwezi bas. Kuna maana nyingi sana. Tunasema kuota mwezi kunajulisha waziri, mwezi unajulisha mfalme mkubwa, mwezi unajulisha sultani, mwezi unajulisha raisi. Na kama mwezi utakuwa umeambatana pembezoni mwake kukawa kuna nyota, basi maana yake ni kiongozi na askari wake na maskani yake na wakeze na jirani zake. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota mwezi, tunasema lakini huenda njozi ya mwezi ikajulisha mambo ya elimu. Njozi ya mwezi ikajulisha elimu ya fiqhi na kila kinachojulisha uongofu kwa mtu akaongoka kwacho katika magiza ya bara na bahari, basi hiyo inajulisha alama nini fasiri ya huo mwezi. Ama nukta ya tatu ya kuota mwezi tunasema lakini pia mwezi unajulisha mtoto au mume au bwana. Yaani ile kitendo cha kuona mwezi kunajulisha mtoto au mume au bwana. Nukta ya nne ya kuota mwezi tunasema lakini pia nuru ya mwezi, ukaona nuru ya mwezi, pengine hata huo mwezi wenyewe hujauona, ukaona hii nuru ni nuru ya mwezi, basi unajulisha uzuri wa mwanamke na uzuri wa mwanamume. Yani unaambiwa, unabashiriwa au unaelezewa kwamba hiyo nuru ni nuru ya mwanamke na hiyo ni nuru ya mwanamume. Sasa hapo itategemea njozi yako hiyo nyuma ilianza maelezo gani, na baada ya hapo ya mwezi mbele kukaendelea matukio gani. Lakini pia tunasema kwamba lakini pia nuru ya mwezi, nukta ya nne ya njozi ya mwezi, nukta ya nne ya njozi ya mwezi tunasema lakini pia nuru ya mwezi inajulisha uzuri Nukta ya tano, nukta ya tano ya njozi ya mwezi. Tunasema lakini pia mwezi unajulisha kuongezewa kipato au mwezi unajulisha kupungukiwa kipato, kwa kuwa mwezi kawaida yake huongezeka ukubwa na unapungua ukubwa wake vile vile. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mwezi unajulisha kuongezekewa kipato au kupungukiwa kipato. Nukta ya sita ya kuota mwezi. Nukta ya sita ya njozi ya mwezi tunasema ile mwezi kama mwezi, kumbuka tunasema unapouota mwezi tunasema, lakini pia kama utauona mwezi ukiwa kipande, basi njozi hiyo inakujulisha kupungukiwa umri na kukaribia ajali yako. Yani ukiuota mwezi ni kipande, sio mwezi ulio kamili, labda ni kipande kama kale kanako ule wa mwanzoni mwanzoni, siku 2 3 4 na kadhalika, maana yake ni kipande kile, haujakamilika. Au ni ule mwezi mkubwa kabisa, lakini ukaona umekatika, ukaona kipande kimoja cha ule mwezi, basi tunasema kwamba njozi hiyo inakujulisha kuwa umri wako, inakujulisha kupungukiwa umri na ajali yako kukaribia, kulingana na masiku yaliyobaki ya mwezi huo, kipande tokea ulipouona. Yani tokea pale kile kipande ulipokiona cha ule mwezi, na unaweza kukadiri kile kipande kile kwamba ule mwezi si mwezi uliokamilika uliokuwa duara, ni mwezi uliobakia kipande ambao unaendelea kukua kukua mpaka ufikie ile duara. Sasa ile nusu iliyoonekana ya ule mwezi, kuanzia pale kadiria kwenda mpaka uje kufikia ule uduara wake ni siku ngapi? Ndio siku za kukaribia ajali yako na kadhalika. Inshallah Mwenyezi Mungu atuondoshee mitihani kama hiyo. Ama nukta ya saba ya kuota njozi ya mwezi, tunasema lakini pia unapouona mwezi ukiwa umechomoza, unapouona mwezi ukiwa umechomoza tena kwa mara nyingine kwa kujificha ficha katika mawingu, umechomoza lakini unajificha ficha katika mawingu, basi njozi hiyo inakuonyesha, inakujulisha ya kwamba yapo mambo makubwa yatakayokutokea katika maisha yako. Tunasema basi njozi inakueleza utatoka katika maeneo yako na utasafiri. Njozi inakwambia utatoka katika maeneo yako na utasafiri safari ya kwenda kuitafuta riziki yako. Lakini pia nukta ya nane ya njozi ya mwezi tunasema, lakini pia utakapouota mwezi umefikia siku ya mwisho, siku ya mwisho wa mwezi. Maana yake mwezi una siku 30 au 29 au 28. Sasa ile siku ya mwisho ya tarehe 30 ile ambao kesho yake itakuwa ni siku ya tarehe 1, mwezi unaanza na 1. Sasa ule mwezi wa siku ya mwisho ya mwezi ile ukaja kuuona, ndio kusudio katika nukta hii ya nane ya ndoto ya mwezi. Utasafiri safari ya mbali kutoka katika mji wako. Maana yake utasafiri safari ya mbali kutoka katika mji wako. Lakini pia nukta ya tisa ya njozi ya mwezi tunasema utakapouona mwezi upo nyumbani kwako, umelala ukauona mwezi umekuja nyumbani kwako, upo pale nyumbani kwako pale, au upo ule mwezi upo chumbani kwako, au upo mkononi mwako, ule mwezi unautazama namna hii uko katika kiganja chako cha mkono, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utaoa mke mzuri sana au utaolewa na mwanamume mzuri sana, kulingana na ukubwa na mwanga wa mwezi na kulingana na ukubwa wa nuru ya mwezi huo. Kama nuru yake ilikuwa ni kubwa, basi mwanamke atakuwa ni mzuri sana au mwanaume atakuwa ni mzuri sana. Na kama nuru yake ilikuwa ni ya kawaida, basi mwanamke huyu atakuwa ni wa kawaida na mwanaume huyu atakuwa ni wa kawaida. Ama nukta ya kumi, nukta ya kumi ya njozi ya kuota mwezi tunasema, lakini pia ukiuona mwezi unazama mpaka ukapotea, ukaona mwezi unazama mpaka ukaweza kwenda ukapotea, njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba jambo lako Jambo ambalo ulokuwa ukilifuata la kheri au ukilifuatilizia jambo la kheri au la shari, maana yake limekwisha malizika, limekwisha malizika. Kama ulikuwa na mambo ya shari, ugomvi, basi unaambiwa hilo limeshakwisha. Allah amelisamehe, lakini pia amekwisha lifuta. Yani hata kama ulikuwa na kesi mahakamani, basi wala usihadaike, basi ile kesi imeshafifia, haina nguvu tena na kadhalika. Ama nukta ya 11 ya kuota mwezi katika njozi, tunasema nukta hii, unapolala kisha ukaota kuwa mwezi umekamilika, yani umekamilika duara lake, na mwezi huo upo katika anga la nyumbani kwako. Mwezi umeuota umekamilika vizuri, duara lake vizuri na unang'ara vizuri, lakini ule mwezi cha ajabu umekuja katika anga la nyumbani kwako pale. Yani huku kwingine unaona kama hakuna mwezi, bali ule mwezi upo katika anga lako la usawa na nyumba yako. Basi njozi hiyo ina majambo makubwa sana ambayo inayokujulisha kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo njozi hiyo inakubashiria mambo makubwa, kwa maana ya kwamba utapata na furaha kubwa sana maishani mwako, na utakuwa na ugeni. Ugeni huo utakuwepo nyumbani kwako, na ugeni huo utakuwa ni ugeni wa mara kwa mara wa watu wakubwa, viongozi, matajiri na kadhalika, watakuwa wakihudhuria nyumbani kwako kwa sababu tu umeota ile njozi ya mwezi, umekaa sawa sawa katika anga la nyumba yako. Kwa hiyo maana yake inakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie kheri. Nukta ya 12 ya kuota mwezi usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kautazama mwezi, kisha akajiona sura yake katika mwezi. Yani wewe umelala ndugu yangu, biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukallah, umelala kisha ukawa unautazama ule mwezi, ukauona ule mwezi, lakini ule mwezi ulipouona ukajiona kwamba ile sura yako wenyewe ndiyo iko pale katika ule mwezi wenyewe. Subhanallah, ya salam. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba ajali yako imekaribia, ajali yako imekaribia. Ama nukta ya 13 ya kuota njozi ya mwezi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amening'inia mwezini, yani unaning'inia, umeukamatilia mwezi unaning'inia, yani kama unabembea uko katika ule mwezi wenyewe. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata kheri nyingi sana kutoka kwa sultani, kutoka kwa raisi, kutoka kwa waziri, kutoka kwa mkuu wa mkoa, kutoka kwa mkuu wa wilaya na kiongozi yoyote ambaye aliyopo katika maeneo yako, utakuja kupata mazuri. Nukta ya 14 ya kuota mwezi usingizini. Mtu umelala ukaota mwezi umefifia kabisa, nuru yake imekwisha. Lakini sambamba na kwamba ule nuru imeisha, lakini pale pale kwenye ule mwezi ukaona kama kuna malaika au kuna mtu anatoka katika ule mwezi au mwezini, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba wachungwa wako watakuudhi na watakukana. Wachungwa wako, yani kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyah, kwamba kila mmoja katika ninyi ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile anachokichunga. Sasa njozi inatuambia vichungwa vyako vitakukana, vitakukimbia. Hiyo ni mtihani sana katika maisha yetu. Lakini pia nukta ya 15 ya njozi ya mwezi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umegeuka na umekuwa jua. Ule mwezi umegeuka kutoka katika hali ya umwezi ikapelekea kuwa wenyewe sasa ni jua. Basi njozi hiyo inakujulisha kuwa muotaji atapata kheri nyingi sana, atapata utukufu mkubwa sana, atapata mali nyingi sana. Yote hayo au kheri zote hizo atazipata kutoka umamani kwake au ukweni kwa mke wake, yani ukweni kwake yani.
Hizo kheri ndizo zitakapoenda kupatikania huko. Ama nukta ya 16 ya njozi ya mwezi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umejificha mawinguni, basi njozi hiyo inajulisha kuwa hayo ni maradhi yatakayompata waziri na atapona baadaye. Iko hivyo. Lakini pia nukta ya 17 ya kuota mwezi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi unakatiza mawinguni, ule mwezi unakuwa unakatiza mawinguni kwa kasi sana na unaona namna gani jinsi unavyopishana pale, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba utajiuzuru kazi ya uongozi ulionao. Ama nukta ya 18, mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umemuongelesha, mwezi umemuongelesha au mwezi umekuongelesha, yani wewe unaongea na wewe unaujibu, unaongea na wewe una ujibu, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata cheo na utasogezwa karibu na waziri au karibu na rais. Njozi ni nzuri sana mashallah, Allah akujalie kheri. Lakini pia njozi ya 19, nukta ya 19 ya njozi ya mwezi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi upo nyumbani kwake na huyo muotaji ni mwanamke tena mjamzito, basi njozi hiyo itakuwa inamjulisha haya yafuatayo, maana yake utazaa mtoto wa kiume. Ama nukta ya 20 ya njozi ya kuota mwezi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa analisujudia jua, ukaota unalisujudia jua na unasujudia mwezi, unasujudia jua na unasujudia mwezi, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba unapandanisha madhambi juu ya madhambi, au unamtii mfalme au rais au kiongozi katika mambo ya batili. Mwenyezi Mungu atunusuru na akuongoze katika kheri yake. Kwa hiyo ni njozi ambayo inakuoja kuonyesha kwamba inakutaka urejee kwa Allah tabaraka wa taala na uweze kuachana na mitihani yote hiyo ya kidunia ambayo unaifanya. Ama nukta ya 21 ya njozi ya mwezi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi na jua vinamsujudia. Ilikuwa wewe ndio unasujudia mwezi na jua. Hii sasa hivi ni kwamba mwezi na jua vinakusujudia wewe. Ukiota katika hali za namna hiyo, basi njozi inakujulisha kwamba wazazi wako wawili wamekuridhia. Wazazi wako wawili wamekuridhia. Lakini pia njozi ya nukta ya 22 ya njozi ya mwezi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi unang'ara vizuri, lakini yeye mwenyewe muotaji yupo gizani. Yani ule mwezi unang'ara vizuri na wewe mwenyewe unauona kwamba ule mwezi unang'ara vizuri, ila ukijiangalia pale ulipo upo gizani. Ndio cha ajabu. Sasa nini maana yake? Njozi hiyo inakujulisha kwamba ni maongezi yatakayoongelewa kwa waziri, ni maongezi yatakayoongelewa kwa rais, ni maongezi yatakayoongelewa kwa kiongozi wako ambayo yatakutia matatani. Hiyo ndio maana yake. Lakini pia nukta ya 23 ya njozi ya kuota mwezi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umepasuka vipande viwili, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba mfalme au rais au waziri ataangamia. Mwenyezi Mungu atunusuru na njozi ya namna hiyo. Lakini pia nukta ya 24 ya njozi ya mwezi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umegeuka muonekano wake, ikawa unaonekana kama sura ya mtu anayemjua. Yani ule mwezi ukawa umebadilika hali ya umwezi, ikawa ni sura ya mtu, lakini yule mtu mwenyewe unayemuona ni mtu ambaye wewe unamjua. Basi njozi zinakujulisha haya yafuatayo. Maana yake waziri au rais au kiongozi atajiuzuru nafasi yake. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 25 ya njozi ya mwezi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kauona mwezi naye akawa anafanya siri wenzie wasiuone huo mwezi. Yani wewe umelala umeona mwezi usingizini, lakini sasa hawa jirani zako wewe unafanya jitihada wasiweze kuona ule mwezi. Subhanallah. Basi njozi inakujulisha kwamba siri zako zitafichuka, siri zako Zitafichuka. Lakini pia nukta ya 26 ya njozi ya mwezi, mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umepatwa na jua, umeota mwezi umepatwa na jua, au mwezi umekuwa mwekundu sana, au mwezi umekuwa mweusi sana, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba hayo ni maharibiko katika maisha yako. Maisha yako ndio yanaenda kuharibika, ndio unateketea tena hivyo utabakia. Hey, subhanallah, Allah kunusuru ndugu yangu. Lakini pia hapa pia niweze kusema kwamba niishie kwa njozi, kwa nukta hii ya 26 ya njozi ya mwezi. Nipende kukwambia kwamba njozi yako ndiyo mali yako, njozi yako ndiyo maisha yako, njozi yako ndiyo biashara yako, njozi yako ndiyo kile unachokitamania katika moyo wako. Unasema mimi nataka nipate gari zuri kabisa la kutembelea. Njozi yako pengine imeshaelezwa hiyo. Unafikiria labda mimi nipate nyumba nzuri ya kuishi mimi na familia yangu. Njozi pengine imeshakueleza hivyo. Unatamani uwe na kazi nzuri na biashara nzuri, mali nyingi. Njozi imeshakueleza hivyo. Kibaya au tatizo ni kwamba wewe hukutaka kuzifuatilia njozi zako. Hatimaye wewe unapita huku, mali zinapitia huku. Wewe unapita huku, magari yanapitia huku. Yaani unapishana navyo. Kumbe ungeweza kufuatilia njozi zako, ungeweza kujua namna gani ya kuweza kuyafikia hayo unayoyahitajia. Kwa hivyo njozi yako itunze kama jinsi alivyoistiri Mtume Yusufu alayhi salam, na akaenda kumwambia baba yake, na hatimaye Yusufu akawa ni mfalme mkubwa katika mji wa Misri. Nipende kuambia kabla hujaondoka hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wewe unajihakikishia kuwa mwanafamilia wetu katika chaneli yetu hii pendwa. Kwa sababu tu utakuwa wewe ni mwanafamilia wetu, maana yake ni kwamba kila kizuri kitakachokuwa kikitoka, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kufikiwa na kufaidika nacho kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Inshallah, ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.